Niaba ya halmashauri yetu ya Arusha, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kuu kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dkt. Samia Suluhu kwa kuweza kupata kitendea kazi hiki. Naamini kabisa kwa kuweza kupata gari hii tutaweza kufanya shughuli za kielimu na kuweza kuwafikia walengwa wote, kufanya supervision na ufuatiliaji wa shughuli zote za miradi, lakini sambamba na swala pia la kitaaluma kuhakikisha kwamba taaluma inazidi kupanda katika halmashauri yetu.
Chukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia vitendea kazi. Makigari ni vitendea kazi, itaturahisishia kwenye kazi mbalimbali za halmashauri yetu, na tuahidi tu kwamba chini ya uangalizi wa mkurugenzi wetu Kakangu Msumi, gari hili kama magari mengine yalivyo yatakwenda kutumika kufanya lengo lililokuwa limeagizwa na serikali. Na zaidi sana kupokea gari ni jambo moja, lakini kubwa ni utunzaji wa magari haya. Kwa hiyo tuseme kwamba tunashukuru sana kwa niaba ya baraza la waheshimiwa madiwani, kwa niaba ya wataalamu wote wa halmashauri yetu, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Gari hili litatusaidia sana katika zoezi la ufuatiliaji. Tunazo shule 58 za sekondari zikiwepo shule 33 za serikali na shule 25 za private. Shule hizi zote zinahitaji ufuatiliaji wa kila siku kuona namna ambavyo walimu wanaendelea kutoa taaluma kwa wanafunzi na kutatua changamoto mbalimbali. Hivyo tunaamini kwa kupitia gari hili litatusaidia kwa ajili ya kuwafikia walimu kiurahisi na wanafunzi na kutatua changamoto zao wakiwa kwenye vituo vyao vya kazi. Itaondoa zile movement zilizo nyingi, walimu wengi kuhangaika kufuata huduma, kupata majibu katika eneo letu la kazi. Ninaiahidi serikali na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tutahakikisha tunafuatilia kwa jitihada zote na zaidi kupitia chombo hiki kiweze kutusaidia kwa ajili ya kuinua ufaulu wetu katika halmashauri yetu ya Arusha na kufikia malengo ambayo tumefikia. Malengo tuliyofikia kuhakikisha kwamba halmashauri yetu katika shule zetu zote hatutokuwa na division 0. Lakini pia tumekubaliana kabisa kwamba ufaulu kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu ni lazima tufikie asilimia zaidi ya 50.